Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ahibati fillah, ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislam, tunaendelea na somo la la ilaha illallah, somo la aqida. Tunasoma somo la tauhid, somo la kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Ndugu Waislamu, ili Muislamu asome somo la la ilaha illallah kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam, soma. Ewe Muislamu, soma. Allah anakuamrisha kusoma. Kusoma, je, usome somo gani? Utajiuliza pengine, fa'lam, soma, nisome somo gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anakufundisha, anakuambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Soma somo la la ilaha illa Allah, somo la msingi, somo la aqida, msingi wa imani ya Muislamu. Ile msingi wake ni Muislamu kwanza kusoma somo la la ilaha illa Allah. Pengine mtu atajiuliza, je, nisome vipi la ilaha illa Allah? Hii ndio somo letu, tunasoma sisi la ilaha illa Allah. Je, ya ustadh au ya imam au ya sheikh, tusome vipi la ilaha illa Allah? Tujue vipi la ilaha illa Allah? Ndugu zangu katika iman, ulamauna rahimahumullah watuambia kufahamu hii aya fa'lam annahu la ilaha illa Allah, kusoma la ilaha illa Allah na kufahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna, ni Muislamu asome mambo manne. Usome mambo manne muhimu, misingi ya kufahamu la ilaha illa Allah. Kiwa kweli wewe ndugu yangu Muislamu unasema la ilaha illa Allah, unaamini la ilaha illa Allah, basi soma haya mambo manne ya msingi ya kufahamu la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza la kufahamu la ilaha illa Allah, tunaambiwa na ulamauna rahimahumullah, wanachuoni wa sheria wanatuambia jambo la kwanza la kufahamu la ilaha illallah ni Muislamu asome maana la ilaha illallah fi alqur'ani wa sunna. Islamu asome maana ya la ilaha illallah katika Qur'ani na Sunna. Some ujue maana ya la ilaha illallah kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, kama vile alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usisome kwa watu wala kusikiliza, ni lazima usome maana ya la ilaha illallah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Jambo la kwanza. Jambo la pili la kusoma Muislamu ili ufahamu la ilaha illallah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna ni kusoma arkanu la ilaha illallah, nguzo za la ilaha illallah. Nguzo za la ilaha illallah, maana misingi ya la ilaha illallah. La ilaha illallah ina misingi yake. Lao itakosekana misingi hii katika imani ya Muislamu, basi hakuna tena la ilaha illallah. Kama tunavyosema mara nyingi tukisoma somo la swala, tutasema swala ina nguzo zake, arkanu salati, nguzo za swala lazima Muislamu azijue ili aweze kuswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile la ilaha illallah, la ilaha illallah, neno hili la aqida la tauhid lina nguzo zake pia. Alulama rahimahumullah tuambia arkanu la ilaha illallah, nguzo za la ilaha illallah. Jambo la tatu la Muislamu kusoma na kufahamu la ilaha illallah ni shurutu la ilaha illallah, masharti ya la ilaha illallah, masharti muhimu ili uweze ndugu yangu Muislam kufahamu la ilaha illallah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna, basi ni lazima ujue na ufahamu shurutu la ilaha illallah, masharti ya la ilaha illallah. Jambo la nne la mwisho Muislamu lazima asome ni kusoma na kufahamu nawaqidhu la ilaha illallah, mambo yanayoharibu la ilaha illallah. Kuna mambo ukifanya Muislamu sawa kwa vitendo au kwa imani ya moyoni ni kinyume na la ilaha illallah, inaharibu la ilaha illallah. Kwa hivyo lazima Muislamu asome afahamu mambo haya manne ambayo ni msingi au ni misingi ya kujua la ilaha illallah. Ile fa'lam annahu la ilaha illallah, yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha kusoma la ilaha illallah na kufahamu la ilaha illallah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna, ni Muislamu asome mambo haya manne. Mambo haya manne ni muhimu ndugu yangu Muislamu, ili ujue la ilaha illallah, ufahamu la ilaha illallah, maana la ilaha illallah, arkanu la ilaha illallah, shurutu la ilaha illallah, nawaqidhu la ilaha illallah. Sasa swala kubwa ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tujiulize, je, mimi Muislamu nimefikisha miaka 20, miaka 30, miaka 40, 50, 60. Je, mimi najua la ilaha illallah? Je, mimi nafahamu la ilaha illallah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna? Je, mimi nimesoma haya mambo manne, mambo manne ya kufahamu la ilaha illallah? Je, nimesoma? Hebu jiangalie, kaa chini ndugu yangu Muislamu, ujipime kwa mizani ya la ilaha illallah. Je, kwa hakika umesoma la ilaha illallah? Au ni katika wale wanaosema tu la ilaha illallah, la ilaha illallah, lakini hawajui wanasema nini? Sababu ni watu kusema tu, na Mwenyezi Mungu hakusema sema, Mwenyezi Mungu hakutuamrisha kusema. Allah ametuamrisha kusoma, kusoma la ilaha illallah. Na hapa ndio kuna kazi kubwa kabisa Sisi Waislamu wa leo hatutaki kusoma. Sisi ni kusema sana tu. Kusema tutapiga makelele mpaka tuchoke. Lakini kusoma utaona kila mtu anaona kwamba hana jukumu la kusoma kabisa. Kama hii dini iliteremshiwa pengine majabali na milima na wanyama, sio wanadamu ambao kwamba wao ndio makusudio ya la ilaha illallah, wasome wafahamu, waishi maisha ya la ilaha illallah. Ndugu yangu katika iman, leo tunaangalia jambo la kwanza tukisoma kitabu Tauhid cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na kitabu hiki uzuri wake, alhamdulillah, Sheikh ametukusanyia mambo haya manne. Huwezi ukapata katika vitabu vya tauhid ila vichache sana, ukapata haya mambo manne yako katika kitabu kimoja. Maana la ilaha illa Allah, arkanu la ilaha illa Allah, shurutu la ilaha illa Allah, nawaqidhu la ilaha illa Allah. Mambo haya manne kwa hakika kitabu hiki cha tauhid ni muhimu kila Muislamu au yuko nacho kwake nyumbani anakisoma. Na alhamdulillah kitabu kimetafsiriwa kwa lugha nyingi, kila lugha ya Kiswahili, ya Kiingereza. Fanya bidii upate kitabu Tauhid ndugu yangu Muislamu, usome kila mara. Haitoshi Muislamu kusoma mara moja peke yake, kwa sababu tauhid ndio msingi wa imani yako Muislamu. Lazima kila mara usome, ukimaliza uanze tena, uanze mwanzo mpaka mwisho, ukimaliza soma tena. Kaa nyumbani wewe na familia yako, msome kitabu Tauhid, somo la aqida, somo la la ilaha illallah, ambao leo tunaona imekosekana kabisa katika jamii yetu, mujtamaa muslim, jamii ya Waislamu leo somo hili hakuna kabisa, ni shibhun maadum, kwamba limekosekana. Sasa ni mimi na wewe ndugu yangu Muislamu kufanya bidii kupata kitabu Tauhid cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, tusome hili somo la la ilaha illallah kwa kusoma maana ya la ilaha illallah, arkanu la ilaha illallah, shurutu la ilaha illallah, nawaqidhu la ilaha illallah. Leo tukiwa na jambo la kwanza la kufahamu la ilaha illallah ni maana la ilaha illallah. Ni nini maana ya la ilaha illallah? Pale unaposema la ilaha illallah, je, unasema nini? Unamaanisha maana gani? Tukiangalia shekhe kama kawaida yake anatusomesha somo hili la ilaha illallah kwa kusoma Qur'ani na kusoma Sunna. Shekhe dalili zake ni Qur'ani na Sunna na maneno ya masahaba na wale watu wema waliokuja baada ya masahaba. Aya kwanza Shekhe atukumbusha akisema, wa qaulullahi ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema katika surati Dhariyati aya 51, wama khalaqtul jinna wal insa, Allah sema sikuumba majini na wanadamu. Sababu kubwa ya kuumbwa majini na wanadamu illa liya'budun, isipokuwa muabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hili ndio sababu, ndio hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutumba sisi, kutuleta hapa duniani. Aljinni wal ins, viumbe aina mbili ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia kwa sababu hii kubwa kabisa, al-ibada, kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio maana ya kwanza au maana ya msingi ya la ilaha illallah, maana yake ni al-ibada. Al-ulama rahimahullah watuambia la ilaha illallah maana yake ni kusema au ni kuamini au ni kutenda la maabuda haqqun illa Allah, au la maabuda bihaqqin illa Allah azza wa jalla, hakuna anastahiki kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Ndio maana illa liya'budun, isipokuwa waniabudu au muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio tafsiri ya Qur'an ya la ilaha illa Allah, na aya nyingi Sheikh amezitaja kutafsiri hii maana ya la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah maana yake al-ibada, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha na kitu chochote au na mtu yote, kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Sheikh atuambia hapa Al-Uthaymeen rahimahullah, baada ya kuelezea maana illa liya'budun, maneno ya al-ulama rahimahumullah, wengine wanasema illa liwahidun, wampokeshe Mwenyezi Mungu katika ibada, ay maana Muislamu aishi maisha ya ibada. Hii ndio maana la ilaha illallah, uishi maisha ya ibada, maisha yako yote ni ibada. Na hapa ndio kuna kazi kubwa kabisa. Sisi Waislamu wa leo hatujafahamu la ilaha illallah. Kule kwamba hatujui la ilaha illallah, ndio tutaona maisha yetu sio maisha ya la ilaha illallah, sio maisha ya ibada. Islamu utamwona kazi zake zote ni kazi ambazo si za la ilaha illallah, ni kazi za shaitan, biashara zake za shaitan, malezi yake nyumbani kuwalea watoto wake malezi ya kishaitan. Sasa iko wapi ile illa liya'budun, ile lengo na sababu ya huyu mwanadamu kuja hapa duniani ni maisha yake yote bila kuchagua, maisha yako yote. Ewe ndugu yangu Muislam, lazima yawe ni maisha ya la ilaha illa Allah, harakati zako zote kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, wewe unaishi maisha la ilaha illa Allah. Ndio tunaona katika tukisoma maana ya ibada, alulama rahimahumullah wanatafsiri ibada hiyo maana ya la ilaha illa Allah kwa tafsiri ambayo kwamba ni kubwa kabisa, tafsiri ambayo imekusanya maisha mwanadamu yote. Mmoja katika alulama rahimahumullah waliotafsiri ibada kwa maana kubwa zaidi ya maisha ya huyu mwanadamu ni ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, akisema al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Ile la ilaha illa Allah maana yake ile ibada ni ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Ibada ni neno ambalo kwamba kubwa kabisa, limekusanya, neno ambalo kwamba limechanganya kila jambo analopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda, basi ni ibada. Allah anaridhia jambo, analikubali, basi ni ibada. Ukifanya biashara zako, biashara hizo ni ibada, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anapenda biashara za halal. Ufanye biashara za halal, ndugu yangu Muislamu. Ukifanya kazi ya halal, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kazi ya halal. Ukiishi maisha halal, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda maisha ya halal. Kwa hiyo ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Ni neno ambalo kwamba limekusanya maisha mwanadamu yote. Kila jambo zuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo ni ibada. Sasa Muislamu akikaa katika maisha yake akiangalia, anaona kwamba maisha yake yote ni ibada. Kwa sababu Muislamu anafanya bidii kufanya mambo mazuri, mambo anapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo anakubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna wakati ambao kwamba wewe utakuwa huko katika ibada. Katika maisha yako yote ni maisha ya ibada. Sheikh anaendelea kuweka wazi zaidi akisema ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'al aldhahirati wal batinati. Ibada ni yale maisha ya Muislamu akiwa katika maneno yake akizungumza ni ibada, na vitendo vyake akifanya katika maisha yake ni ibada. Angalia ndugu yangu Muislamu, utaona kwamba ibada ni jambo ambalo kwamba limekusanya maisha yako yote, kwa sababu huyu mwanadamu katika maisha yake ima ni kusema au ni kutenda, kufanya. Ima ni qaulun, maneno anasema, aqwal, au ni af'al, au ni vitendo anafanya. Sisi hapa tumekaa ima nasema au tumekaa tunafanya vitendo. Sawa, vitendo vile viwe ni adhahira, viko wazi, vinaonekana, kama kuswali, kusoma Qurani, kufanya kazi ya halali, kujitafutia riziki ya halali, ni adhahira, ni matendo ambayo kwamba yanaonekana yako wazi kabisa. Au albatina, au matendo ya ndani ya moyo, ya imani, ya mapenzi, ya ikhlas. Wewe umekaa hapa kusikiliza darsa hii ya la ilaha illallah na kusoma la ilaha illallah, umekaa kwa ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uko katika ibada. Kwa uko hapa unafanya ibada kwa sababu unafanya matendo ya moyoni ambayo kwamba ni wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ibada tunapata ndugu zangu Waislamu, la ilaha illallah, tukisema la ilaha illallah ni ibada, ibada yote. Na ibada tusio na ule ufahamu mdogo sana, ufahamu mfinyo. Wanasema ulama rahimahullah kwamba ibada, baadhi yetu tufikiri ibada ni kuswali tu peke yake ndio ibada. Kisikia ibada basi ni swala, au ibada ni kufunga mwezi wa Ramadhan, au kutoa zaka, kutoa sadaka ndio ibada. Ukitoka msikitini wewe ukimaliza kuswali basi ibada imekwisha. Ukiwa nje ya msikiti kule uko free kama wanavyosema, uko hur, fanya vile unavyotaka. Hiyo sio ibada. Umefahamu la ilaha illallah kwa ufahamu ambao kwamba ni makosa, sio ufahamu sahihi wa Qur'ani na Sunna. La ilaha illallah na ibada, manake wewe ukiwa msikitini uko katika ibada, ukitoka kule nje unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukizungumza maneno yako zungumza maneno ya la ilaha illallah. Ukiangalia uangalie kwa la ilaha illallah, ukisikiliza usikilize kwa la ilaha illallah, ukishika ushike kwa la ilaha illallah, ukitembea utembee kwa ajili ya la ilaha illallah. Hii ndio maana ya ibada, ya ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Tusifahamu ibada kwa ufahamu ambao kwamba wa mila pengine au ada za watu. Unajua ibada kwamba ni kule kuswali tu peke yake. Ukitoka nje kule basi wewe uko free, unakula haramu, unasema maneno ya uongo, unadanganya, biashara za haramu. Hapo utakuwa bado ndugu yangu Muislamu hujafahamu la ilaha illallah, hujafahamu maisha la ilaha illallah, maisha ya ibada kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tuishi maisha ya la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, Sheikh pia ametaja hapa kwa hamish, Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah kuonyesha kwamba ibada ni maisha ya Muislamu yote. Na hii aya mara nyingi tunaisoma sisi katika darasa yetu hii, bali ni dua katika zile dua ambazo tunasoma wakati tukiswali. Tukifungua sala pale tukisema Allahu Akbar, tukifunga sala baadhi yetu tunasoma dua hii ya istiftah, madhhab ya Shafi'i mara nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran akituelezea maana ya ibada, Allah anasema kumamrisha Mtume Muhammad sallam atufundishe sisi, tusomeshe la ilaha illallah. Anasema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Qul ya Muhammad, ya Muhammad, wasomeshe Waislamu, wasomeshe la ilaha illa Allah, wafundishe maana ya ibada. Ibada maana yake inna salati wa nusuki, hakika ibada yangu ya sala ya kusali, ibada ya kufanya ibada ya haji na ya kuchinja, wa mahyaya, na maisha yangu yote, maisha yangu yote, wa mamati, paka kufa kwangu, lillahi, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia aya hii imekusanya ibada kwamba ni maisha ya Muislamu yote. Kwanza imetaja ibada ya sala, ibada ya haji, ibada ya kuchinja, kisha imetaja ibada nyingine kwamba ukiwa nje ya msikiti kule usisahau kwamba bado uko katika ibada. Wa mahyaya lillahi wa mamati lillah, maisha yangu yote naishi maisha ya la ilaha illa Allah. Wa mamati, mpaka kufa kwangu pia nakufa na la ilaha illa Allah, la sharika lah. Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika katika kuishi maisha yangu ya la ilaha illa Allah. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ndio maana ya la ilaha illa Allah ambayo shekhe hapa atuelezea leo kwa ufupi. Tutakuja kuelezea hadithi moja baadaye ambayo shekhe pia ametaja ya kutilia mkazo maana ya la ilaha illa Allah katika sunna, kwa sababu sisi tunasoma maana ya la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na sunna. Kufahamu la ilaha illa Allah, ndugu yangu Muislam, kwa ufahamu wa Qur'ani na sunna, basi ndio itakuwezesha wewe Muislamu kuishi maisha la ilaha illa Allah. Kuishi maisha la ilaha illa Allah ni paka tufahamu la ilaha illa Allah. Au tutasema kila siku maisha la ilaha illa Allah, maisha la ilaha illa, itakuwa ni nyimbo tunaimba tu maisha la ilaha illa Allah, kila mmoja adai kwamba mimi naishi maisha ya la ilaha illallah, lakini hatujui la ilaha illallah. Kwa hiyo kufahamu la ilaha illallah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna ndiyo msingi wa Muislamu kuweza kuishi maisha la ilaha illallah. Na ukiishi maisha la ilaha illallah, ndugu yangu Muislamu, basi utaishi yale maisha mazuri, maisha raha, maisha utulivu, na utaondoka duniani kwa neno hili la la ilaha illallah. Mwisho wako utakuwa mwisho mwema, ule husnul khatima inda almaut, upate mwisho mwema, ondoke na la ilaha illallah, kisha uende katika kabri uingie na la ilaha illallah, uweze kufaulu katika mtihani wa kaburini, kisha uende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na la ilaha illallah, uingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa la ilaha illa Allah. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.